Kwa jina la Yesu. Hema, inama, inama, inama kwa nguvu. Hema, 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 kuna vitu vitatoka. Moto, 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 moto ukaondoe sukari, moto ukaondoe kifua kikuu. Kwa jina la Yesu. Ama karibu, endelea.
Endelea kuhema. Endelea toa hewa nje. Kuna kitu kichafu kinatoka. Kuna hewa chafu inatoka ndani yako. Kuna kifungo kinatoka ndani yako. Kuna roho inatoka ndani yako. Wewe hema upone. Ewe hema, toa hicho kitu kichafu kiko ndani yako. Toa hicho kitu kichafu. Hema, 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 hema. Kuna kitu kitakuachia. Roho ya mauti itakuachia. Roho ambazo zinakufuatilia zinakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Hema hiyo hali kuachia. Hema hiyo hali kuachie. Hema hiyo hali kuachie. Hema kwa imani, hema. Kuna kitu kinaruka ndani yako. Kuna kitu kinaruka. Kuna magonjwa yanatoka. Kuna roho ya kurithi inatoka. Inakuachilie. Wewe wazia mambo yako mwenyewe. Taka uponyaji wewe mwenyewe. Taka nguvu ya ufungulivu ili ukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu inapita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usishangae mwenzako unapohema, kuna kifungo kinatoka kwa watoto wako, kinatoka kwenye uzao wako. Hicho kifungo kinakuachilia. Hiyo roho ya mauti inakuachilia, mauti ya kazi inakuachilia, mauti ya kiroho inakuachilia, mauti ya mwili inakuachilia, mauti ya kurithi inakuachilia. Endelea, endelea. Roho za laana zitakuachilia. Hizo roho za kukataliwa zinakuachilia. Roho ya kutamkiwa inakuachilia. Umetamkiwa maneno mabaya kuanzia ulipozaliwa, umetamkiwa maneno mabaya kuanzia ulipoanza huduma, ulitamkiwa maneno mengi, roho za kichawi, roho za mila, roho za kikabila ambayo imekukamata, mizimu ya kwenu ambayo imekukamata, toa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Taka kufunguka, taka kufunguka, mtu wa Mungu, taka kufunguliwa, taka kuwa huru, taka kwa jina la Yesu Kristo, taka kwa damu ya Yesu Kristo. Shughulika na mambo yako ili utoke kwenye kifungo, ili utoke kwenye kifungo cha uharibifu, kwenye kifungo cha laana, kwenye kifungo cha mateso, kwenye kifungo. Endelea kuhema. Hema, hema ihani kuachie. Hema kwa jina la Yesu Kristo. Hema ile itakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho itakuachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo muunganiko itakuachilia. Kila muunganiko ambao umeunganishwa bila wewe kujua inakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Itakuachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Itakuachilia huo muunganiko wa kuzimu na mizimu. Itakuachilia hizo roho za kurithi, roho za kurithi ambayo iko ndani yako itakuachilia. Acha kushangaa jirani yako, wewe pambana na maisha yako. Kile umemezeshwa shida, umemezeshwa mateso, umemezeshwa magonjwa, umemezeshwa roho za asili. Pandisha hiyo hewa ili uzao wako ikaachiliwe, ili watoto wako waachiliwe. Usifikirie kwamba uko salama.
So, endelea tu. Leteni huyo mtu, mnyanyueni, mleteni huku. Huyo aliyoanguka. Hema tu, hema tu, hema kwa nguvu.
Usijibanebane. Unapojibanabana ndipo unabanabana roho za mapepo ndani yako. Unajibania magonjwa ya asili ndani yako. Unajibania hizo roho za asili zilizojificha kwa siri ndani yako. Acha kubanabana. Sema Yesu lazima leo kieleweke. Hii roho iniachilie. Hii roho ya mizimu niachilie. Roho za laana ziniachilie. Roho za magonjwa ziniachilie. Roho za kutumikishwa ziniachilie. Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo.